Wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku amezungumzia hali ya mzozo wa kisiasa unaoendelea kufukuta nchini Burundi kwa kumtaka rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza kusikiliza maoni yanayotolewa na wananchi wake, nchi jirani na jumuiya ya kimataifa ya kumtaka kutowania awamu nyingine ya urais. Amesema inampasa Rais Nkurunziza kuyafanyia kazi maoni hayo wakati ambapo nchi hiyo inapitia kipindi cha mzozo mkubwa, huku akionyesha hofu ya Burundi kurudi kwenye machafuko makubwa ya kisiasa na ya kikabila yaliyosababisha mauaji ya kimbari. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Rais Nkurunziza lazima akubali na asikilize na ashauriane hivi na wenzake, viongozi wenzake, na akubali maoni yao.
Butiku alikuwa mmoja wa waliotia saini na shuhuda wa mkataba wa makubaliano ya amani kati ya vyama hasimu nchini Burundi Agosti 2000 huko Arusha nchini Tanzania. Nilipomuuliza kuhusu viongozi wa ngazi za juu wa Burundi, Butiku akasema kimsingi wanahofia maisha yao, lakini pia ni dalili kwamba hawakubaliani na rais huyo kwa kuwa hana hoja inayoweza kuwashawishi Warundi kukubaliana na maamuzi ya rais wao. Lakini Burundi ilipitia kipindi kigumu cha mauaji ya kimbari mwaka 1994 yaliyopelekea kufikiwa kwa makubaliano hayo ya amani, mazungumzo ambayo Rais Nkurunziza alihudhuria kwa kuwa wakati huo alikuwa msituni akiongoza majeshi chini ya chama chake cha CNDD-FDD. Hali hii kwa mujibu wa Butiku inaweza kuwa ni sababu ya rais huyo kutoelewa umuhimu wa kuendeleza amani nchini humo kwa kuwa hajui ugumu wa kufikia makubaliano kama hayo.
Inawezekana kama ukushiriki katika vitu vya namna hiyo, unaweza usielewe uzito wa makubaliano yale, kwa sababu mwisho wa mazungumzo hao Warundi wale walisema, walileta taarifa kwa Mwalimu, tumezungumza miezi miwili tunajizungumza Mwalimu, sasa tumemaliza ya kusemana sisi kwa sisi bwana. Kwa hiyo kila mtu akawa huru kule walikokuwa.
Na kuhusu maamuzi ya viongozi wa nchi wanachama wa Afrika Mashariki yaliyofikiwa kwenye mkutano uliofanyika Jumapili iliyopita katika kusuluhisha mgogoro huo na kuamua kusitisha shughuli za uchaguzi hadi baada ya wiki 6, akasema.
Kwa hiyo wiki 6 kuizungumza kupata suluhisho si jambo gumu. Si jambo gumu. Kama iko nia ya kushauriana. Kama Burundi kule hakuna nia ya kushauriana na kupata mwafaka, basi wiki 6 ni fupi. Rais Nkurunziza hakuja hapa, na mimi nimesikia washauri wake, wasaidizi wake wanasema wanakubali. Mimi nimesikia nadhani mwakilishi wake mmoja anatoa statement kwamba wanakubaliana na hiyo na wanakubaliana na maamuzi ya viongozi. Mimi niona ni nzuri hiyo, nasema wanakubali.
Kwa takriban miezi miwili sasa, Burundi imeingia kwenye machafuko ya mzozo unaotokana na uamuzi wa Rais Pierre Nkurunziza kutaka kuwania awamu ya tatu ya urais na kusababisha maandamano yasiyokoma, huku mamia wakikimbilia uhamishoni kwa kuogopa machafuko. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.